Yaani ya kwanza na ya pili. Na kwa hivyo nashukuru sana, najua muda wetu umesonga, lakini nashukuru kwa sababu ya nafasi. Kwa wageni wetu, karibuni sana katika kanisa hili, na hapa ndiyo nyumbani. Hili ni kanisa la Mungu, tunapenda wageni na tunaenzi mahusiano. Jina langu ni Mchungaji Wilson Njeru, ni mimi mchungaji wa eneo hili, na tumekuja na familia yangu, tuko na mpenzi wangu yuko hapa, naomba tusalimu.
Happy day. Happy Sabbath.
Tuko na vijana, please tusalimu.
Amen. Amen.
Tuko na Pax, alikuwa analala, tusalimu Pax.
Amen.
Ameamka, na tunashukuru. Andika, wale ambao wanaandika, andika upande wa Mungu ama upande wa Bwana, the Lord's side, upande wa Bwana. Na tutakuwa tunaangalia kitabu cha Wafalme sura ya 6, Wafalme wa Pili sura ya 6. Tutakuwa tunaanza mstari wa 11. Tusoma mistari michache pale alafu tuweze kumaliza. Nitaisoma kwa Kiingereza, inasema, the Syrian king became greatly upset over this. He called in his officers and asked them, which one of you is on the side of the king of Israel? Tuombe. Baba wetu na Mungu wetu, tunapoendelea kuangalia neno lako, tuomba utuongoze kwa neema yako tumeomba.
Amen.
Ya kwamba mfalme wa Shamu, ama pia ukipenda mfalme wa kutoka sehemu zile za Syria, amefadhaika moyo na ako na jambo ambalo angetaka kushare na viongozi ambao anaongoza na watu wa nchi yake kuu ya Shamu. Na ninapoangalia katika sura hii ya 6, ninaona mkutano wa kipekee sana ukiendelea pale State House, na kuna swali la kipekee inaitwa the executive question ama the executive agenda. Swali la kipekee, agenda ya kipekee ambayo inatokana na mfalme mwenyewe. Na mfalme anauliza hivi, which one of you is on the side of the king of Israel? Ni nani katikati yenu ambaye yuko upande wa mfalme wa Israeli? Na kulingana na swali hili ambalo mfalme anauliza, inaonyesha kwa haraka ya kwamba aidha kuna pande mbili ambazo lazima zijulikane vizuri, two signs of positioning, na unakuwa memba wa pande ingine ama hiyo nyingine kwa njia ya uchaguzi ambao unaufanya. Iwapo utachagua kuwa upande huu, utahesabika kuwa upande huo kwa sababu ya huo uamuzi ambao wewe mwenyewe umeamua kuufanya. Na kwa hivyo inakaa kana kwamba mfalme anataka kuelewa vizuri ni watu wangapi ambao wako upande wake na serikali yake ya Shamu, na ni watu wengine wangapi ambao wamejiunga katika upande wa mfalme wa pande ile nyingine ambaye ni mfalme wa Israeli. Na kwa hivyo wale watu wote wako katika hiyo mkutano na nchi yote kwa jumla, media wakiwa wamemulika, anataka watu waweze kufanya uamuzi na kudeclare, to declare their stand. Watu watangaze msimamo wao ili mfalme ajue exactly ni nani yako pande hii na ni nani yako pande hii. Kwa maana inakaa mfalme ako na information ya kutosha. Kuna watu ambao Wanatembea katika kuwili, watu ambao hawajafanya uamuzi, watu ambao wanachezea pande hii na pia wanachezea pande hii, they are sitting on the fence, wanakaa hapo katikati bila uamuzi wowote. Na kwa hiyo mfalme anasema ya kwamba declare your stand today, tangaza msimamo leo. Kama unataka kuwa upande huu, enda upande huu. Kama unataka kuwa upande huu, enda upande huu. Wacha kuchezea katika barabara mbili. Na unaposoma mstari wa 12, neno la Mungu linasema ya kwamba one of the officers answered, mmoja wa viongozi waliokuwa katika huo mkutano akajibu, no one, your majesty, hakuna hata mmoja hapa katikati yetu ambaye ako upande wa huyo mfalme wa Israeli. The prophet Elisha tells the king of Israel what you say even in the privacy of your bedroom. Ya kwamba one of the officers akainterrupt mfalme, akamwambia mfalme, kidogo naomba uniruhusu nikwambie, vile tumekaa hapa sisi zote, sisi hakuna hata mmoja ambaye yuko upande wa huyo mfalme unasema wa Israeli. No one. Lakini inakaa kuna mtu mmoja nataka ujihadhari naye, na huyo mtu anaitwa Elisha. Elisha yeye ni mumemba wa hicho chama cha huyo mfalme wa Israeli. Elisha is a member of the party of the king of Israel. Yeye ni memba wa hicho chama cha mfalme wa Israeli. Na kitu ningetaka uelewe mfalme ni kwamba huyu Elisha zaidi ya kuwa wa upande wa huyo mfalme wa Israeli, ako na uwezo na huwa anajua na anaelewa yale mambo yote wewe huwa unafanya, na hata yale mambo unafanya na unasema ukiwa katika chumba chako cha ndani, hata katika bedroom yako, Elisha huwa anaona. Na mfalme akastuka sana, kwa sababu unajua kama kuna CCTV ya mtu kwa bedroom yako na si yako, hiyo inafaa kukutia wasiwasi ya kwamba huyu mtu ananionanga hata nikiwa bedroom. Na unajua mambo ya bedroom siwezi yaongea hapa saa hii, kwa maana nikianza kuwa siwezi kubali saa hii. Lakini sikiza, huyu mtu akamwambia mfalme, kuna mtu huwa anakuona hata ukiwa bedroom, chochote unachosema ukiwa bedroom na yale mambo yote unafanya ukiwa bedroom, huyu mtu huwa anaona. Na mfalme akastuka sana, na akaambiwa hapa hakuna mtu mwingine ambaye ako upande wa huyo mfalme, ni huyo tu Elisha. Na kitu ningetaka uelewe ni kwamba huyo ofisa anasema upande wa huyo mfalme wa Israeli uko na mtu mmoja, hao wengine wote wanakaa kama majority wako upande wako, lakini ni mtu mmoja tu ako upande wa huyo Mungu ama huyo mfalme wa Israeli. Majority wako upande ule mwingine. Na unajua unaposoma kitabu cha Wafalme hicho cha kwanza, Wafalme wa Kwanza sura ya 18, utakutana na episode nyingine. Wakati yule aliyetangulia Elisha alikutana na watu wengi sana katika mlima wa Karmeli. Takaposoma mstari wa 20 hadi mstari wa 21, Elisha akawa na swali kama hili ambalo mfalme aliliuliza. Akauliza watu, how long are you between two opinions? Ninyi watu mtaendelea kuchezea njia mbili mpaka lini? If God is God, kama Mungu ni Bwana, follow him. And if Baal is God, follow him. Na kama Baali ndiye Mungu, basi mfuateni. Kwa nini mchezee katika njia mbili? Na neno la Mungu linasema ya kwamba and the people answered him no word, lakini watu hawakumjibu neno lolote. Anaendelea kusema ya kwamba I remain the prophet of God, but the Baal prophets were 450. Hiyo siku hapo mbeleni, swali kama hili mfalme anauliza liliulizwa na nabii Elijah katika mlima wa Karmeli. Akauliza watu na mkutano mkubwa, mtaendelea kuchezea njia mbili mpaka lini? Iwapo Mungu ndiye Mungu, mwabuduni kama Mungu, lakini kama Baali ndiye Mungu, basi simtumikie. Lakini watu wakanyamaza, hawakusema neno lolote. Na anaendelea kusema ya kwamba Lakini Elijah akasimama akiwa peke yake, na hao watu wengine, hao manabii wengine 450 wakasimama upande wa Baali. Na kwa hivyo kulingana na mtazamo wa mambo kutoka nyakati za Elijah hadi wakati wa Elisha, inakaa kana kwamba chama cha Mungu, chama cha mfalme wa Israeli hakinanga watu, hakinanga majority. Watu wakihesabiwa 450 wasimame pande hii, na wale wengine wote wengi wasimame pande hii, na Elijah asimame pande hii peke yake. Inakaa kana kwamba hii upande ya mfalme wa Israeli hainanga watu. Lakini nataka niwaambie watu wa Mungu, japokuwa upande wa mfalme wa Israeli uko disadvantage na figures, watu wakihesabiwa 1 2 3 4 5 mpaka 10, upande wa huyu mfalme uko na watu wachache. Nataka niwaambie the majority ya upande wa Mungu huwa haihesabiwi na wale watu wako hapo. Majority inahesabiwa na mahali Mungu amesimama. Iwapo Mungu amesimama hapa leo, kukose hata mtu yeyote wa kusimama hapo, that is the side with the majority. Huo ndio upande ambao uko na wengi. Upande ambao uko na wengi sio upande ule uko na watu maarufu na mashuhuri katika siasa, ama upande ambao uko na watu mashuhuri katika mabiashara, si upande ule uko na watu mashuhuri katika masomo. Upande ule uko na majority na upande ambao uko na uwezo wa kushinda ni upande ambao Mungu amesimama mwenyewe. Ni vigumu sana kuacha watu wengi na kuwa peke yako. Sio rahisi kuacha watu wengi wakielekea mahali fulani na wewe utoke ukiwa peke yako. Lakini nataka nikwambie siku ya leo, neno la Mungu kitabu cha Mathayo sura ya 7 mstari wa 13 utakaposoma hadi mstari wa 14, na Marko sura ya 8 mstari wa 34, hata unaweza kusoma mpaka 37, inaonyesha ya kwamba njia ni mbili, malango ni mawili. Njia moja ni pana, lango lake ni pana, na wale wanaingia katika hiyo barabara ni wengi, lakini hiyo barabara inaenda kuzimuni. Barabara nyingine ni nyembamba na pia ni finyu na imejaa kung'ang'ana na kusukumana, na wanaoingia katika hiyo barabara wanaonekana wakiwa wachache na wanaoiona sio wengi. Njia ya Mungu wakati ule mwingi haina watu wengi. Barabara ya mfalme wa Israeli iko na memba mmoja na memba mwingine, lakini barabara ya upinzani, barabara ya mfalme wa dunia hii, barabara ya mambo ya dunia hii iko na watu wengi. Unajua sio rahisi kufunga biashara wakati biashara zinavuma na kuhudhuria mkutano wa Mungu. Sio rahisi kuacha ibada ya sherehe kwako nyumbani na wewe unaamua kuja kanisani siku ya Sabato. Sio rahisi kuacha marafiki wakijiburudisha na kufanya kazi zao na wewe unaamua kusimama na Mungu na kuachana na hizo sherehe. Nataka niwaambie watu wa Mungu siku ya leo, usiwahi ogopa kusimama upande wa mfalme wa Israeli, hata kama uko peke yako, hata kama hakuna watu, hata kama hauna uungwaji mkono. Upande wa mfalme wa Israeli ni upande wa ushindi. Nataka nikupe mibaraka mitatu kwa haraka sana ili ya kwamba tuweze kumaliza, ama 3 advantages, mibaraka mitatu, mambo matatu mazuri ambayo yanapatikana baada ya kusimama upande wa huyu mfalme wa Israeli. Matatu. Mibaraka ya kwanza ninaita victory, ushindi, victory. Wakorintho wa kwanza sura ya 13 mstari wa 12 inasema, what we see now is like dim image in the mirror. Then we shall see face to face. What we know now is partial, it will come complete. Anasema ya kwamba kile ambacho tunakiona leo ni picha ambayo haijatokea vizuri. Kwa kioo haitokei kama iko Haikai kama itatendeka. What we know now is partial. Lakini amaliza anasema ya kwamba it will come to pass. Hata kama inakaa haikai vizuri, we shall see him face to face.
Amen.
Tutamuona uso kwa uso. Lakini leo hii kile ambacho tunaona hapa katika macho ya mwanadamu inakaa kama picha ambayo imechomeka, ni mambo ambayo haiko clear. Lakini neno la Mungu linasema hivi, mtumishi Paulo anasema hivi, yale mambo ambayo yanakaa kama ni hadithi leo, very soon we are going to swim in the reality. Tunaingia katika uhalisia wake. Kile ambacho hakionekani kama kitakuwa, Mungu atahakikisha ya kwamba kitafanyika. Yale mambo ambayo yanaonekana hayawezekani, neno la Mungu linasema ya kwamba yatawezekana, kwa maana upande wa Mungu ni upande wa ushindi. Haijalishi ule muda ambao itatumia. Watu wa Mungu hutembea katika imani. Kitabu ambacho tumekisoma cha Wafalme wa Kwanza sura ya 18, utakaposoma 23 mpaka 38, wakati ulifika hiyo siku baada ya Elisha kuwaita watu katika uamuzi wa kusimama upande wa mfalme wa Israeli ama kusimama katika upande wa upinzani, watu 450 na watu wengine wengi wakasimama upande wa mfalme wa dunia hii. Elisha akasimama upande wa mfalme wa Israeli akiwa peke yake. Akawaambia hivi, itajulikana leo. Wale wote ambao wanasema Baali ndiye Mungu, kafara iwekwe hapa na kafara iwekwe hapa. Wataomba moto na tutaomba moto. Yule ambaye ataleta moto, huyo ndiye Mungu. Unajua Elijah si ati alikuwa na experience na huyu mfalme wa Israeli ama huyu Mungu akileta moto. Alikuwa anatembea katika imani na akajua hiyo siku mtihani wa leo ni moto. Na Elijah hakuwahi ona moto ukitoka mbinguni, lakini hiyo siku akawa na imani ya kwamba mfalme huyu amemwamini, hawezi kumwaibisha na atajibu ombi lake hata kwa njia ya moto. Na unajua wale manabii wa Baali na umati mkubwa ukashuhudia, wakaanza kuomba kutoka asubuhi, ikafika hata masaa ya mchana. Naambiwa ombeni kabisa, labda Mungu wenu ameenda safari, ombeni labda Mungu wenu amelala. Wakaomba, wakajikatakata kwa mawe, wakajibingirisha chini, wakapasa masauti, wakaongea kwa ndimi, lakini moto haukushuka. Akamwambia basi ni sawa, sasa ni wakati wake naye kuomba. Elija akainua mikono yake mbele za Mungu, akanyenyekea Mungu wa Israeli, mfalme wa Israeli, akaomba, akatubu, akaomba. Na neno la Mungu linasema ya kwamba moto ukashuka na ukateketeza ile kafara. Mahali ambapo walikuwa wamemwaga mpaka maji, kateketeza ile kafara. Na kutoka hapo Mungu akadhihirisha kwamba yeye ni mshindi.
Amen.
Upande wa Mungu kuna ushindi.
Amen.
Hata kama uko pale peke yako, nataka nikwambie kwamba upande wa Mungu kuna ushindi.
Ushindi.
Habakuku 2 mstari wa 3 inasema ya kwamba the time is coming when what I show you will come true. It may seem to slow in coming, but wait for it, it will certainly come true, it will not delay. Anasema ya kwamba wakati unakuja, yale mambo nimekuonyesha wewe, usiwe na shaka nayo Habakuku. Habakuku usiogope. Unajua hapo nyuma alikuwa ameambiwa Habakuku, andika njozi yako kwa herufi kubwa, kwa maana wakati unakuja, yale mambo yote nimekuonyesha wewe, hayo mambo yatatimia. Habakuku usilie sana, Habakuku usitete sana, Habakuku usihuzunike sana. Siku inakuja haya mambo yatatimia. It may seem to slow, inaweza onekana kama ifanyiki, inaweza kuja polepole, but wait for it. Wewe kuwe na subira. Mtu wa Mungu anayetembea kwa imani, Elijah alisubiri mpaka saa 6, wale wengine wakililia miungu yao. Ilikaa kama ni tedious exercise, lakini wakati wa Mungu ulipofika, Habakuku anasema ya kwamba it may seem to slow in coming. Takaa kama inachelewa kufika. But wait for it. Wewe subiri. Wewe endelea kuwa na subira. It will certainly come, it will not delay anymore. Haitachelewa tena.
Amen.
Unajua kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari wa 31, neno la Mungu linasema ya kwamba if God is for us, who can be against us? Iwapo Mungu yuko upande wetu, ni nani mwingine ambaye anaweza kuwa kinyume nasi? Mstari wa 37 inasema ya kwamba all these things we have complete victory through him who loved us. Katika mambo haya yote, napenda version ambayo inasema ya kwamba in all these things we are more than conquerors. Sisi ni zaidi ya washindi katika yeye aliyetupenda.
Amen.
Hata niwaambie watu wa Mungu, kusimama upande wa Mungu kuna ushindi.
Amen.
Nataka niwape ya pili, wale wamesimama upande wa Mungu wako na amani. Ya kwanza wako na ushindi, ya pili wako na nini?
Amani.
Amani inapatikana kitabu hicho tulisoma cha Wafalme wa Pili sura ya 6 mstari wa 15 hadi mstari wa 18. Wakati mfalme yule wa Shamu alipojua shida yake ile kubwa ni Elisha, ati Elisha ako na CCTV mpaka kwa bedroom ya mfalme wa Syria, akaamua huyo Elisha leo atalala akiwa maiti, na akatuma majeshi wake trained, majeshi waliokuwa na uzoefu mkubwa wa kivita na farasi zake, akawatuma mpaka kijiji ambacho huyo mzee alikuwa anaishi. Wakaenda wakazunguka nyumba yake wakiwa tayari kumchukua waweze kumwangamiza. Na asubuhi njema hiyo asubuhi, Elisha alikuwa anakaa pamoja na mtumishi wake. Mtumishi wake akaamuka mapema akiwa haelewi ile njama iko hapo nje ya kuangamiza mtumishi wake ama bwana wake Elisha. Alipoamka asubuhi, utasoma. Sijui alikuwa ameamka kwenda wapi mapema hivyo, kwa maana watu walikuja usiku wakazingira hiyo nyumba ya Elisha na walikuwa tu karibu kumtoa. Alafu akasikia mlango imefunguliwa, kuna mtu anatoka. Labda walifikiria ni Elisha. Wakaangalia wakaona ni kijana kijana, labda ilikuwa inaenda haja ndogo. Unajua asubuhi iko na mambo mengi. Unajua ukiwa unaamuka mapema sana, unaweza kutana vitu huko nje. Wacha ukiamuka leo, wacha mwenzako aamuke kesho. Sasa kijana akaamuka. Alipoamuka hata hakumaliza kile kilikuwa kimemtoa nje. Mstari wa 15 inasema ya kwamba and the servant said, we are doomed. What shall we do? Akarudi mbio kwa nyumba akipiga nduru, akamwamsha Elisha akamwambia, tumeisha. Unajua ukikuta mlikuwa mmelala, umeacha mwenzako amelala na hujui ako katika ndoto inakaa namna gani, usipige nduru, anaweza kufa. Unajua kuna njia ya kuamsha mtu. Kama umeacha mwenzako amelala na umekuta vitu huko nje havikai vizuri, usipige ukikuje ukipiga nduru, anaweza patwa na mshtuko wa moyo. Huyu na ni mzee mkubwa, unaona kama nduru yake ilikuwa inakaa aje hiyo asubuhi. Hawi, tumeisha. Tufanye nini? Mstari wa 16 neno la Mungu linasema, na ndio maana tunasema kuwa upande wa Mungu kuna amani. Kuna amani, there is peace. Kuna amani. Elisha amuka, akamwangalia huyo mtumishi, akamwambia, don't be afraid. Wacha kuogopa. Wacha kuogopa. Unajua wengine wangeamka Ni nani? Ni nani hapo hapa? Hakuna. Wacha kuogopa. Na akamwambia hivi, we have more on our side than they have on their side.
Amen.
Wale tuko nao upande wetu ni wengi sana kuliko wale wako nao upande wao. Unajua huyu mtumishi hakuwa anaamini kile anaambiwa na Elisha, kwa maana kwa muda mrefu hajawahi ona hao watu wako nao. Unajua Elisha anasema wale tuko na wao ni wengi kuliko wale wako huko nje. Huyo mtumishi alianza kutafuta hao watu wako wapi. Unajua wameishi na Elisha kwa muda mrefu, hajawahi ona hao watu wanakuanga na Elisha. Wanaranga kwa nyumba moja, wanaenda huduma pamoja, wanashinda na yeye pamoja, na miaka hiyo yote hajawahi ona hao watu wako na Elisha. Anashindwa hao watu wako wapi? Hao watu wako wapi? Na ndio maana mstari wa 17 inasema ya kwamba wakati mtumishi wa Mungu Elisha aliona huyu mjakazi wake ni kama haelewi haya, akamwombea, kuja Mungu, naomba umfungue nini apate kufanya nini?
Macho. Kuona.
Na mstari wa 17 inasema ya kwamba akaona, akafunguka macho, akaona magari ya farasi na mioto na majeshi wengi wakiwa wamemzingira Elisha. Akafungua macho akaona. Na unajua ni vizuri kuangalia sana wakati unapoongea. Hata huwa naambia deaconesses na wale huamuka mapema huku viongozi wa Sabbath school, usiwe na tabia mbaya kuwa unaongea vibaya huku kanisani kwa maana uko peke yako. Wewe unaweza kuja huku ukute viti vile ziliachwa Saturday ndivyo iko. Na mmefika mkiwa wawili na wengine hawako. Unaona vile watu wanakaanga. Wako wapi sasa tupange viti? Sasa unaanza kupanga viti ukiteta huku. Wewe unapanga kiti kwa utaratibu. Kwa maana unaweza rusha kiti igonge malaika. Unajua wale watu huwa wako huku. Hamuoni na macho. Lakini wale watu wanakuanga upande wa Mungu na upande wa watumishi wa Mungu, na timu ya Mungu ni kubwa kuliko ile unaona na macho. Na kwa hivyo iwapo kuna kazi umepewa ufanye ya Mungu na ni katika neema ya Mungu, fanya kwa upendo na kwa moyo mkunjufu. Unasukuma hii pulpiti, unachukua hii carpet karibu ugonge miguu ya Yesu. Mtu Yesu alikuja huku mapema na ako tayari kuwahudumia. Kila siku ya Sabato Mungu yuko huwa ako hapa. Na kuja saa 4 kuanga hapa. Malaika huwa wamekuja mapema. Wanatakaza wakiwa tayari kupokea watu wa Mungu. Na wewe unakuja unafungua milango, karibu uingize mikono kwa Gabrieli. Wewe wacha tabia mbaya wewe. Huku kuna wenyewe. Na kama ni wewe umejipata ukiwa mtumishi, elewa kama Elisha, wewe wale wamekuzingira ni wengi sana. Usiogope. Bwana asifiwe.
Amen.
Ndio hii inaitwa amani. Peace. Elisha hakusumbuka, hakuogopa, hakutoa jasho kwa sababu ya wale watu wako huko nje. Alimwambia mjakazi wake, usiogope. Wale watu ambao wamesimama upande wa Mungu wako na amani, hawaogopi, wanafanya mambo yao wakiwa na amani. Kitabu cha Mungu kinasema Isaya 26 mstari wa 3 hadi mstari wa 4 ya kwamba perfect peace, amani ya kutosha amewapea wale wanamtumainia. Are you in the side of the King of Israel? You should have peace. Faa kuwa na amani. Ya mwisho, waliosimama upande wa Mungu wa Israeli. Jambo la kwanza tumesema hao watu wamehakikishiwa ushindi. Jambo la pili, wanapewa amani. Jambo la tatu, wanapewa abundance ama tele, utele ama wingi. Sanduku la kwanza ambalo wanapewa wale wamemtumainia Bwana, wanapewa nafasi ya ushindi.
Namba 2 wanapewa amani, na ya mwisho wanapewa wingi ama utele. Na haka kasanduku katatu kako na vitu viwili nataka nizungumzie. Wanapopewa hii sanduku ya wingi ama abundance, iko na kasehemu ka kwanza. Ukifungua katika rumu ya kwanza hiyo sanduku, iko na kitu ambayo ninaita confidence, ujasiri. Walio upande wa Mungu wako na ujasiri, confidence. Kitabu hicho cha Wafalme wa Pili sura ya 6 mstari wa 19. Unajua Elisha baada ya kumfungua mtumishi ama mjakazi huyu macho, Elisha alitoka nje akakuta hao majeshi wako pale wengi kutoka Shamu, wametumwa na mfalme wa Syria. Hakuwaogopa, alikuwa na ujasiri. Then Elisha went to them and said, you are on the wrong side. Unajua uliposoma hapo nyuma tuliposoma mstari wa 18, alipoomba huyu afunguliwe macho, akafunguka macho akaona. Elijah aliomba jambo la pili, aliombea hao majeshi. Elisha prayed the Lord to strike them with blindness. Na wale majeshi wako hapo, kaomba Mungu sasa, naomba hao wanaume wote wako hapo wape upofu, na wote wakawa
Vipofu.
vipofu. Mstari wa 19 ndio inasema ya kwamba Elisha akaenda kwao na akawasalimia vizuri sana. Akawaambia sasa, kulingana vile naona, you are on the wrong side, mumepotea njia. Wanaume muko sawa na jeshi leteja hii. Sasa mumepotea njia. Nataka munifuate, follow me, niwapeleke kwa yule mtu mlikuwa mnamtafuta. Nani anasema hayo maneno?
Elisha.
Naongea ukweli ama uongo?
Kweli.
Nani walikuwa wanatafuta?
Elisha.
Mbona anasema si yeye? Unajua kanakaa ka uongo katakatifu. Ndio maana ukisikia mtumishi wa Mungu akikwambia kitu, hata kama unaona akikai kama cha ukweli, wewe wachana na mimi. Labda kile ninaona uone. Sema ba hata wewe hapo basi umenidanganya. Mimi siwezi kukudanganya. Ni wewe uko on the wrong side. Lakini ukiangalia nani yako on the wrong side? Si ni Elisha? Si ndiye anawaambia mnapotea njia. Si huku. Huku kwangu si mimi, si mimi. Unajua akawaambia sasa nataka mnifuate niwapeleke kwa yule mnamtafuta. Sawa sawa? Akasema si, unajua sasa ujasiri inatokea wapi? Walipopigwa na upofu. Mtu ambaye ni kipofu huwezi jua ni nini. Unaweza jua huyu aone, unless uone akishindwa kufanya mambo ya msingi. Na tena hiyo upofu iliwapata, ili uwe sure lazima ungeenda uangalie, ufanye fanye hivi ili uone kama amepotea ukweli. Jua watu walikuwa wengi maelfu. Ati na wewe unasema wamepotea sasa hawanioni. Unajua Mungu naomba wawe vipofu, alafu ukasema mimi hawanioni. Hii inaitwa confidence. Kwa maana kama ni watu wengine, hata wewe enda uombee watu wawe vipofu pale Kakoromone, alafu uchukue vitunguu, utachapwa. Hii ni ujasiri. Confidence. Kwambia sasa mtanifuata, niwapeleke mahali mlikuwa mnaenda. Sasa sijui walishikana wawili wawili, mmoja mbele farasi, mwingine na mjakazi akashika kamba, wakamfuata kwa sababu hii maneno ilikuwa drama. Lakini ako na ujasiri, kwa maana Elisha anajua ya kwamba hii mambo hafanyi peke yake, ako na Mungu, ako upande wa Mungu. Walio upande wa Mungu wako na ujasiri, na wakaenda na yeye.
Mstari wa 20 nasema Elisha ama Elisha opened their eyes. Elisha akaomba, mstari wa 20 akaomba wafunguliwe macho. Walipofunguliwa macho wakajipata wako wapi?
Samaria.
Walienda mpaka Samaria. Walienda ka distance wewe, ka safari. Wakachoka sana, wakaenda mpaka Samaria. Na hapo Samaria kulikuwa na ikulu ndogo ya mfalme wa Israeli. Unajua kuna mfalme yule invisible king of Israel, na huyu anakaanga mbinguni. Na Waisraeli pia walikuwa na the visible king, mfalme waliyekuwa wanaona, alikuwa na ikulu ndogo katika city inaitwa Samaria. Na Samaria ilikuwa mji wa kipekee. Enda usome kuhusu Samaria. Kaenda mpaka pale Samaria. Kaomba sasa, tumefika, Mungu afungue macho. Wakafunguka wakakuta wako Samaria. Wao walijua Samaria vizuri. Si ati hawakujua Samaria. Na wakashangaa sana tumeletwa huku kufanya nini. Lakini ile woga hao watu walikuwa nao. Na ile safari wamepigishwa bila kuelewa, wakiwa hawaoni na hakuna mtu anaongea na mwingine. Walijua hapa sio kuzuri. Wakafika pale Samaria. Na wakati walifika Samaria, takaposoma mstari wa 21 hadi mstari wa 23, walimkuta mfalme wa Israeli aliyeonekana. Kwa maana yule mfalme hakuwa anaonekana, ni Mungu mwenyewe. Mfalme aliyekuwa anakaa katika ikulu ndogo ya Samaria akatokea pale State House. Watu wote wa Samaria waliokuwa pale wote wakakuja kuona majeshi ya Syria. Kwa maana hao majeshi ya Syria walikuwa majeshi ya kipekee sana. Kila mtu angetaka kuwaona na ni nini wamekujia hapa, na magari yao na uniform zao ambazo zilikuwa za kipekee. Kila mtu amekuja kuona. Kwa hiyo State House imejaa hivi na city ya Samaria imejaa hivi. Media yote inamulika. Hii ni event ambayo ita trend. Ina trend. Ina trend Samaria. Ina trend. Ina trend. Kila mtu ako hapo. Kila mtu ako hapo, Inooro ako hapo, Citizen, kila mtu anatangaza. Ile mambo inafanyika wapi?
Inafanyika hapo.
Waite, Meru, hiyo zote. Zote. Sasa mfalme akatokea pale, akasaluti Elisha, akamwambia sasa Elisha, when the king of Israel saw the Syrians, he asked Elisha, should I kill all of them? Sasa ni kuwaua wote? Elisha akamjibu akamwambia hakuna mtu wa kuua hapa. Na ndio maana hiyo sanduku ya tatu ambayo iko na ujasiri iko na neema. Hiyo sanduku iko na neema, na hii ndio ambayo inatumika ikiwa bullet ya mwisho ya hadithi. Neema. Walio upande wa Mungu zaidi ya kuwa na ushindi, amani tele ya ujasiri, Mungu amewapea docket ya neema ambayo ni ya upendo. Kuna upendo. Elisha akamwambia no, hapa si kuua. Fanya hivi, give them food, wapikie chakula sherehe na wape kitu ya kunywa. Great feast for them. Mfalme akawaandalia sherehe kubwa, na walipokula wakarudi Samaria. Waliposhiba, utakaposoma, akawaambia kwa heri, akawatuma Samaria. Wakaenda wakiwa wamefurahi sana. Unajua hao watu wanaona saa hii, si ati ni vipofu. Wako huko wote wanaona wakiwa maelfu. Kwa hiyo command imesema hivi, wapewe chakula. Catering section ya State House lazima ingeongezewa watu, kwa maana hao watu walikuwa wengi. Kuwe na sherehe. Naona mahema ikiangushwa, ikiwekwa mahema na red carpet katika uwanja wa State House, na viti executive zikiwekwa hapo, kila mtu amewekewa kiti yake. Majeshi wameambiwa sasa toka kwa farasi, occupy your space, kaeni katika space yenu mahali mnataka, na sio kuoccupy ile ingine ina occupyiwa leo. Kaeni kila mahali, meza zimepambwa, muziki umewekwa, chakula ni kuiva kinafanya nini? Kwa maana hakikuwa kimepikwa. Watu wanapika chakula huko, nyimbo zinaimbwa huko. Elisha yuko pale akiongea nao majeshi sasa. Mfalme ako hapo, wanakunywa mtumaji, chakula ikaja wakakula, wakafurahi, Walipokula wakashiba, mfalme akawapea salamu za mwisho na akawaambia, kwaherini, rudini nyumbani. Acha niwaambie watu wa Mungu, iwapo ni watu wengine wangefikisha hawa watu hapo, wangekuwa wamefungulia risasi. Hawa watu wametusumbua miaka mingi, saa hii hawa ni kuua, tutaua. Na wakati mfalme alikuwa anauliza hawa ni chinje, wengine wangesema ndio, ni kuchelewa umefanya nini? Wangechinjwa, wachinjwe, hiyo Samaria yote ingekuwa mito ya damu. Lakini neema na upendo inasema usifanye nini? Usiue, usiwachinje, wape chakula. Na ndio maana kitabu cha Mungu kinatufundisha wale tulio upande wa Mungu, wapendeni maadui zenu na kuwaombea wanaowatesa, waonyesheni mema, kwani Mungu wetu wa mbinguni ananyeshesha mvua kwa walio wenye dhambi na hata walio wakosaji. Mungu anapotoa mvua anapea mlevi, anapea mchawi, anapea msabato, anapea mwingine. Arukangi uji kwa mzee Thuku anapeana kamvua kidogo, anaruka anaenda anapea mwingine kamvua kidogo, kwa maana huyu ni mwenye dhambi, anaruka anapea mwingine kidogo. Hata kwingine kuna wenye ananyesha na kwako kusinyesha, na wewe ni msabato. Mungu anapeana jua na mvua kwa watu wote, nanyi vile vile onyesheni upendo.
Amen.
Ndio kama ingekuwa ni watu wengine, hao watu ni kuangamizwa, wangeangamizwa. Onyesheni upendo, kwani hata wakiuawa wakiwa hapa Samaria utafaidika na nini?
Hakuna kweli.
Hiyo wengine wetu tumeua hii Samaria yetu na hii ikulu, harufu yake ni damu na maiti. Tumeua sana, tumeua sana. Sisi wa Sabato tunaua, hakuna chochote ambacho kinatusumbua kinasimama mbele yetu. Tunaua. Makanisa yetu imejaa mito ya damu ya watu tulioua, visima vya damu iliyooza ya watu ambao tumeua. Na tunafikiria tukiwaua tutaachwa hapa na mfalme tukule chakula, si ndio? Sijui kama hiki chakula kitakuwa kitamu mahali ambapo pamejaa maiti. Sijui kama hiki chakula kinaweza kuwa kitamu mahali ambapo kumejaa damu. Lakini neema ya Mungu inasema ya kwamba mpende adui yako, watendee mema wale wanaowaudhi. Wakati Elisha alipoonyesha neema na kutolipisha kisasi kwa wale walikuwa wamekuja kumwangamiza, akawapa chakula na akawatendea mema, wakafurahia. Upande wa Mungu wa Israeli ambao ulikuwa na mtu mmoja, jioni hiyo majeshi yao wote walipokubali kula chakula cha mfalme na wakakubali kupata pumziko katika makao ya mfalme wa Israeli, wote walikuja wakawa wanachama wa chama cha mfalme wa Israeli. Wote. Kwa maana mtu ambaye anakubali kula chakula chako na anakubali kunywa maji yako na anakubali kukaa kwa nyumba yako na mnafurahi na yeye, tayari ameshakuwa rafiki yako.
Amen.
Ametoka kwa uadui, amekuwa nani?
Rafiki.
Na wakati waliporudi Syria, wakuta mfalme yuko pale anawasubiri. Akauliza, kako wapi yako kamse? Wewe mfalme tulia. Mmekauka, we mfalme tulia. Kwani nyinyi muko upande wa mfalme wa Israeli? Wote wakapiga saluti wakamwambia mfalme, tunakuheshimu, lakini tumekula na tumekunywa. Sisi tuko upande wa mfalme
Israeli.
Hebu soma mstari wa 23 inasema nini tumalize nao. 2 Kings chapter 6 verse 23. Na nisomea huu mstari wa mwisho. Inasema nini?
Inasema hivi: Basi akawaandalia chakula tele, nao walipokwisha kula na kunywa, akawaacha Wakaenda zao kwa bwana wao, na vikosi vya Shamu havikuja tena katika nchi ya Israeli.
Hawakuwahi tena rudi huko. Walienda wakaokoka. Na wakaambia mfalme, wewe kwambie mzee, ukitaka vizuri, wewe ingia kwa hiyo chama ya huyo mfalme wa Israeli. Kuna kula, kuna kunywa na kuna amani.
Kuna amani.
Na nchi yote ya Syria na watu wa Syria wakawa marafiki na watu wa Mungu.
Amen.
Hivyo ndivyo neno la Mungu liliingia Syria. Hivyo ndivyo habari za huyu Mungu zilipenya Syria, zilipelekwa na majeshi walioonyeshwa upendo, wakaonyeshwa huruma na wakaonyeshwa faraja na neema. Hivyo ndivyo walivyobadilika wakawa ambassadors of the word of God. Nataka niwaambie watu wa Mungu, ambassadors, nyinyi ambassadors, you are not yet ambassadors until you show love and mercy to others.
Amen.
You cannot. Hamwezi kuwa mabalozi iwapo mtaendelea na trendi, sitaki kusema ya makanisa mengine ama ya watu wengine, ya kufanya hili kanisa liwe mito ya damu, visima vya damu na viti vya maiti, vile ambavyo mnauana nyinyi kwa nyinyi, vile mnavyoua wale wengine. Nataka niwaambie ni kubadilisha, mtabadilisha jina. You cannot be ambassadors of God. Mkitaka kuwa mabalozi wa Bwana, kuweni kama Elisha, kuweni watu wa upendo, kuweni watu wa neema, kuweni watu wa faraja, wapendeni wote, ili tuweze kupenya na kuingia hata Syria, na ufalme wa Mungu wa Israeli uweze kufanya nini?
Kupanuka.
Uweze kupanuka. Tunataka tupanuke tuingie Syria. Tunataka tupanuke tuingie Samaria, na hata mwisho wa nini? Mwisho wa ulimwengu. Mungu wa mbinguni atubariki na Mungu atusaidie.
Amen.
Wangapi wanasema siku ya leo wako tayari kusimama upande wa Mungu? Simameni na wimbo ambao unasema nini? Wimbo ambao unasema tusimame imara katika mwamba. Ni 16.